Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Hakika tarehe 24 ya mwezi wa 10 mwaka 2021, siku ya Jumapili, majira ya saa 10 jioni, pale mwamuzi wa kati alipopuliza kipenga chake katika mchezo wa kutafuta nafasi ya kwenda kushiriki hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika kati ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Jwaneng Galaxy. Basi usiku huo ulikuwa ni mrefu sana kwa mashabiki wa Simba Sports Club kwa sababu wengi hawakuamini kilichoweza kutokea kwa Mkapa baada ya kikosi cha Simba kukubali kuchezea kichapo cha mabao 3-1 katika uwanja wao wa Machinjioni, ambapo uwanja huo umekuwa na rekodi nzuri kwa kikosi cha Simba Sports Club kwa sababu ukiangalia kwa miaka 8 mfululizo Simba ilikuwa haijawahi kupoteza mchezo wowote wa kimataifa katika dimba la Mkapa. Sasa ifahamike, tumeweza kushuhudia Simba waliweza kupoteza kwa ushindi wa bao 3-1 ambao Jwaneng Galaxy wameweza kuupata baada ya Bwali ya kupata bao dakika 40, huku Wendel akifunga mabao mawili dakika ya 46 na 59 na Mosiswa akafunga goli dakika ya 86 na kuacha Simba wakitapatapa na kushindwa kupata nafasi ya kwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo tuweza kushuhudia baadhi ya watu wengi waliweza kutoa ahadi kama Mwijaku ambaye ni mhamasishaji katika kikosi cha Simba Sports Club aliweza kutoa ahadi kwamba iwapo Simba kupata ushindi mbele ya Jwaneng Galaxy basi atavua nguo. Umeona, ni mambo mazito ambayo tuliweza kujiaminisha kwamba Simba itafanya vizuri, lakini ndio hivyo, mpira wa miguu una matokeo matatu, yani kuna kufungwa, kushinda na kutoa sare. Lakini kwa upande mwingine turudi kwa kile ambacho ameweza kukisema Bwana Haji Sunday Manara baada ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club kupoteza, huku akijaribu kumwongelea Mwijaku ambaye aliweza kuahidi kwamba atavua nguo. Kwa upande wa Manara, cha kwanza siku ya jana aliweza kusherehekea sana kwa Simba Sports Club kutolewa katika michuano hii. Siku ya leo anasema hivi: lile pimbi lilisema nini vile, akimaanisha Mwijaku alisema nini? Litatembea uchi wa mnyama, sio Makolo akifungwa. Shepu unayo ya kutuonyesha, haina shida. We kutwa kutukana watu mjini, kisha Mungu akuache na viapo vyako vya kihayawani. Okay, tembea sasa bila nguo, wananchi waone kibami hicho cha Kirundi. Ni maneno mazito hayo. Kwa chini Manara akaweza kumtukana kwa neno kubwa hapo kabisa, ukiweza kulitazama ameweza kumtukana Bwana Mwijaku. Lakini kwa upande mwingine siku ya leo Bwana Haji Sunday Manara ameweza kuposti picha ikimuonyesha Mohamed Dewji, ambapo Mohamed Dewji ameweza kumuomba Try Again, mwenyekiti wa bodi ya klabu ya soka Simba, kuwafuatilia wale wote ambao waliweza kuwafanya Simba kupoteza mchezo huu. Kwa upande mwingine Manara anasema hivi: hivi hawa Makolo wanajionaje kwani? Kwa ubora gani walionao katika timu lao zaidi ya kufanya chupli chupli daily? Haya, mimi sipo kwao hivi sasa, nani anawasaliti, Mwamedi au Bi Chaubaya? Chaubaya mwanamama Barbra hapo. Kwa upande mwingine Mo anaendelea kusema hivi, yani wao utadhani Mungu ni wao peke yao, wakifungwa tu wamesalitiwa. Manchester kala tano itakuwa nyie timu chupli chupli, halafu mnatamba eti timu kubwa. Ukubwa upi mlionao Makolo? Kuongopeana bilioni 20 feki au mwekezaji hewa? Dhambi mnaijua wenyewe, mnataka kuwapa lawama watu hovyo kama andazi la kihutu. Ni maneno mazito kutoka kwa Bwana Haji Sunday Manara. Juma hayo akaweza kumsupport na kusema hivi, nimecheka eti cha ubaya. Kwa chini Privaldinho akaweza kumsupport na kusema andazi la kihutu lipoje kwani mfano wake please, akitaka kujaribu kuliona hilo andazi ambalo Bwana Manara ameweza kulisemea. Kwa upande mwingine Manara siku ya leo akaendelea kuposti baadhi ya clip za video zikionyesha mashabiki wakilalamika na wengine kutaja kwamba huenda Aucho anacheza vizuri. Kwa hiyo Manara anasema hivi: shida ya viongozi wenu ni kujiita wajuaji sana na wameponzwa na baadhi ya wachambuzi waganga njaa. Kuna mmoja majuzi alisema eti Yanga tujifunze kwa walio serious, userious wa mavi wa kufungwa tatu kwenu unatuhusu nini? Hii timu ni full chupli, baraka ya kupewa promo na watu wao waongo waongo. Ni maneno mazito hayo kutoka Bwana Haji Sunday Manara akijaribu kuikera klabu ya soka ya Simba baada ya kupoteza katika mchezo dhidi ya kikosi cha Jwaneng Galaxy. Kwa upande mwingine pressure imekuwa kubwa sana ndani ya kikosi cha Simba Sports Club kwa sasa. Huenda tukasikia lolote likitokea katika fundi la Simba Sports Club, kwa sababu kuna taarifa za chini zinasema huenda Simba ikaachana na benchi la ufundi, na nyingine zinasema kwamba huenda kikosi cha Simba Sports Club kwa sasa kikafukuza baadhi ya watu kutokana na kupoteza dhidi ya kikosi cha Jwaneng Galaxy. Hebu dondosha maoni yako, nini mtazamo kuhusiana na maneno ambayo alisema Manara, kwa upande wako unaongelea vipi? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.